Lakini ni kwaya au kasida ambazo zinaleta ujumbe ule ambao tunaokubaliana. Ndio maana hujaona kasida inayotaja mambo ya ibada, mambo ya Uislamu moja kwa moja, au kwaya inayotaja mambo ya ibada ya Kikristo moja kwa moja. Utaona jumbe zote hizo tunazungumzia mambo ya amani ambayo yanahusu kila mtu. Kwa hiyo kama hujawahi kusikiliza kwaya leo umesikiliza, hujawahi kusikiliza kasida leo umesikiliza. Mwingine anaweza kuona tabu tu, hii kwaya ya nini, hii kasida ya nini? Lakini bahati nzuri, kwa sababu tunajua misingi ya dini zetu, pia tumesema hata jumbe zinazotolewa humo zihusu yale ambayo tunayokubaliana, mambo ya amani, yale mambo yanayohusu ibada zetu tutaimba kwenye madrasa zetu, kwenye makanisa yetu, kwenye misikiti yetu. Huo ni uvumilivu wa kidini katika imani. Lakini pamoja na kuheshimu matukufu ya dini nyingine, kwa maana kuheshimu misikiti, kuheshimu makanisa, kuheshimu mahekalu, kuheshimu masinagogi na kuheshimu vitabu vyetu vya Mungu ambavyo kila mtu anaamini kwamba ni kitabu kinaelekeza dini yake. Kwa hiyo unatakiwa uendelee kumheshimu.